Baada ya zile pesa kumwagwa, ndio hivyo zinachukua nguvu manake ya mtu,
Mnaichukua nguvu ya mtu.
inachukuliwa nguvu ya mtu.
Anayechukua tu hiyo hela, nguvu yake ya kiuchumi inachukuliwa.
Basi siku moja rafiki yangu alikosea kama nilivyokosea mimi. Alichukua nyota ya mtu ambaye haiwezekani. Yaani yule mtu alikuwa amezaliwa kwenye ubatizo, alikulia kwenye ubatizo. Yaani kila kitu chake inaonekana kilikuwa hivyo hadi wazazi wake.
Alikuwa mtu aliyeokoka.
Mtu aliokoka. Jamaa atabidi jicho lake moja lipotee, yani likapotea jicho moja.
Alifanyeje huyo mtu mpaka akapoteza jicho?
Yeye kazi yake si anashughulika na nyota.
Akataka kuchukua ya aliyeokoka.
Akataka kuchukua hiyo. Alivyorudi kule sasa akamwambia umekosea mwenyewe.
Umegusa pasipoguswa.
Kwa nini wewe ukupima kwanza? Ulihitajika upime ndio ufanyaje? Ndio uchukue. Lakini wewe ulienda kuikata hivyo hivyo.
Sikiliza, anasema upime.
It says you have to assess.
Kwa shetani amshambulii mtu kwanza, wanakutest stamina yako, uwezo ulionao.
Satan,
Walitakiwa wampime kwanza, si ndio?
Upime kwanza nguvu zake, anatokea wapi, ipo vipi, ana nguvu gani?
Nguvu zake, yeye anatokea wapi, ana mizimu ipi, ana nguvu yake ya mizimu ya kwao iko namna gani, si ndio?
Ndivyo yeye akupima, akaenda kufanya hivyo.
Yeye akupima, akaenda kumgusa mlokole.
Kwa hiyo ikawa ni moja ya adhabu yake, yaani ajali kazini na adhabu yake umo umo, uzembe aliofanya. Mimi siku moja nilikuwa nimesoma kitabu cha wachungaji kupata nguvu, nikavunjwa mguu, nikavunjwa na mkono hapa, lakini nilivyokisoma nikawa nimekiuka desturi ya watu,
Yaani wachungaji kupata nguvu unamaanisha nini?
yani watumishi kuwa na nguvu. Yani kuna nguvu, nikizungumza kawaida hivi watu wengine hawezi wakanielewa. Madhabahu ya kweli,
Haya nyie mapepo nyamazeni kimya, tunataka tusikilize shuhuda. Kimya.
ukienda kanisa la kweli kama hili kanisa jinsi nilivyokuja wakati natokea hivi, sikuweza kujua kama hili kanisa. Kwa sababu gani? Kanisa la shetani linakuwa lina mawingu meusi, anga nyeusi, na kanisa la Mungu anga lake ni jeupe.
Anga.
Kwa hiyo ukifanya maombi hapa, ukitaka kugombana na watu ambao wanaoabudu shetani, angalao la kishetani, kwa hiyo anga jeupe hili litatanda Dar es Salaam nzima.
Oh, ndo unasikia wamemiliki anga. Endelea.
Kwa hiyo kule ambapo anatakiwa huyu mtumishi anapofanya ibada yake, anatakiwa kule kuwe kuna mawasiliano kati ya mtumishi na hapa kwake madhabahuni kwake, kuwe kuna mawasiliano ambapo akifanya kule yule shetani anakuwa moja kwa moja anapata mawasiliano ya kutia nguvu kwenye kanisani.
Kanisani.
Basi ndio hivyo unakuta anga limekuwa jeusi. Sasa kwa mfano kama hapa nilikuwa naongea na mtumishi mmoja hapo, nikamwambia
Kwa hiyo ukienda kwenye madhabahu ambayo ni ya kuzimu, anga lake ni jeusi.
anga lake ni jeusi.
Sasa hapo kaja ukawa unaongea
Nikaongea na mtumishi mmoja, mtumishi yule pale rafiki yangu yule pale anibeba
yupi? Nixon.
Nixon. Nikamwambia tumuombeeni mchungaji. Akasema tumuombe kwa nini? Nikamwambia kwa mimi ninavyoona tumuombe kwa sababu huyu mchungaji hapa anaharibu sana ibada za watu, kwa sababu hii Tanzania nzima anakuwa anaitawala yeye. Akaniuliza kwa nini?
Sikiliza ushuhuda, acha misisimuko.
Basi kwa anga likiwa hivi, nikamwambia tumuombe tu, kwa sababu hata hawa watu wana desturi moja, wakikushindwa kwa roho ya kawaida wanachokifanya anatumwa mweka hazina wao wa pesa, anakuletea pesa, na ile pesa ukijaribu kuichukua tu madhabahu ile inakuwa imefanyaje?
Umesikia?
Imekufa.
Anakuja mtu kanisani anasema mimi nimeguswa.
there comes someone to church, say, I am touched.
Ameguswa sikio hatujui.
Touch the ear, I don't know.
Ameguswa miguu hatujui.
Touch the legs, I don't know.
Nimeguswa nikupe hii milioni 20, man of God.
I'm touched to give you this 20 million mtu wa Mungu.
Na wewe unafurahi sana. Sema kuanzia kipindi hicho wanaua huduma yako.
And you are becoming happy. From that moment, they kill your ministry.
Hivyo ndivyo huduma nyingi zimeuawa.
Many ministries have been killed.
Nimewaambia mara ngapi ambavyo kuna watu walileta pesa nikapewa hadi kwenye bahasha, Mungu akaniambia shusha kioo cha gari, tupa hiyo pesa.
How many times I tell you, someone brought the money and the Holy Spirit told me to throw out with that money.
Just throw it.
Kuzimu inavyofanya kazi.
That's how the hell operates.
Basi wakiona wamefanya vyote hivyo wameshindwa, sasa inapanga mipango ya kukuangamiza kwa kutumia nguvu. Yaani hiyo ni nguvu, manake hapo unahitajika uwe na nguvu tu ya watu wako wa kukulinda wewe mwenyewe.
Spiritual cycle. Hakuna mtumishi wa Mungu anasimama mwenyewe mpaka awe na watu wa kumtengemaza.
No minister of God can stand alone unless there are people.
Kwa akikushindwa na huko wanakuletea kishawishi sasa ya mwanamke.
Vishawishi.
Anakuja mwanamke anataka ukaribu hivi na hivi na hivi na hivi, au maombi, lengo
Lengo ni wakuangushe tu.
The aim is to take you down.
wa kuangusha. Akishakupata wanakurekodi, wanakusambazia ili mradi uchafuke na uanguke, na ile imani kwa watu itoke, na wewe upate hofu.
Fear.
Kinachohitajika wewe ni hofu. Yaani shida yao upate hofu. Unaweza ukachafuka.
Mimi sijui unawaza nini, lakini sikiliza ujumbe hapa mbele.
I don't know what you are thinking about, but consider the message.
Ulimwengu wa kuzimu utakutafuta kwa njia zozote. Zikikukosa wanakuja hata mwilini, wanaweza kukutengenezea hata uongo, hata kama vingine ni vya kweli. Anasema umeanguka. Ukishaanguka aibu zako zikaonekana, unaingiwa na hofu. Huwezi tena hata kusema Bwana asifiwe, maana watu watakuwa wanakuangalia hivi kama kina Bartolomayo wenye matongotongo. Wewe mwambie jirani yako, hii imeamua kupaa ishuki. Yaani ni huko huko juu. Tutakutana na Yesu huko huko juu. Haishuki my friend.
Kwa hivyo kuna mwingine anaweza akatengenezewa kitu fulani lakini asishtuke. Sasa wanachokitafuta ile hofu.
Wanachotaka ni hofu.
Ni hofu. Shida ya vitu vyote upate hofu.
Uogope, ukose ujasiri tena.
Uogope. Basi.
Ndio maana lile kanisa la mwanzo, wakati kuzimu inalishambulia kanisa la mwanzo, maandiko yanasema wakamuomba wakasema, e Mola wetu, wajalie watumishi wako wapate ujasiri, walinene neno lako kwa ujasiri zaidi. Kwa nini wanaomba? Kwa sababu wanajua ya kwamba milango ya kuzimu inapoinuka kinyume na kanisa, inachotafuta ni hofu kutanda ndani ya kanisa, hofu kutawala mtumishi. Na ndio maana ukishaanza kuona mtumishi wako anashambuliwa, ambaye ni mtumishi wa kweli wa Mungu, pamoja na unavyomwombea, muombee Mungu ujasiri. Mungu amtie ujasiri, Mungu amtie nguvu, Mungu amwezeshe kusimama. Akisimama, hata kama ni ya muda, atapita kwenye machafuko, atapita kwenye nini, lakini atarudi kukaa juu. Na maadui watakuwa wanashangaa tu namna Mungu anaendelea. Adui anachotafuta ni nini? Mlango wa hofu.
The enemy is looking for the door of fear.
Wakiona haitoshi, kuna kitu kinachotumika kinaitwa mafuta ya ndondocha kuvunja nguvu za Mungu. Yaani maana yake wanasema wanavunja, lakini ile haivunji.
Wanadhoofisha
Wanadhoofisha. Tena hawamdhoofishi mtumishi, wanadhoofisha watu ambao wanaokuja kuabudu. Unajua kuna ambao watu ambao imani zao zinakuja na kuondoka.
kanisani. Yaani huyo ana mizimu mizito. Yaani wanakuwa wanakuja na kuondoka.
Ambaye
Mafuta ya ndondocha. Kuzimu ipo na ina nguvu.
The hell is and is strong.
Hayo mafuta ya ndondocha yakoje my friend, ili mandondocha wengine huku waelewe, watoke kwenye undondocha.
Mafuta ya ndondocha yanagemwa kwa, tuseme kwa ndondocha, au anagemwa ndondocha.
Yanafanyaje? Anagemweje?
Yaani ni wale watu ambao wanakuwa kama mataira, lakini wengine wanakuwa na vidonda, mwingine anakuwa hana kidonda, lakini ikifika usiku anakuwa anakamuliwa yule.
Mataira. Oh.
Anakamuliwa paka anakuwa yanapatikana yale mafuta.
Maskini ya Mungu nalikuta asubuhi naendelea kulia, aliwezi hata kujieleza, lakini kumbe linaminywaga mafuta, ni kiwanda cha mafuta.
Akishamaliza kugemwa, yana njia zake za kutumika sasa, ili mradi apate kutumika process. Inatakiwa vitafutwe vitu ambavyo vina uwezo kuashiria kuwa na nguvu, ili mradi mafuta yaweze kufanya kazi. Kinahitajika kipatikane kiazi cha mlangamia, inahitajika upatikane ulezi, unahitajika upatikane uwele, unahitajika upatikane mtama, unahitajika upatikane unga wa
Hii ni kukuonyesha hata shetani hatumii mataira. Lazima uwe na kumbukumbu kama huyu kijana akili imenyooka.
Wewe unahubiriwa neno, ukitoka hapo ukumbuki chochote. Alafu unasema nitamshinda, nitamshinda. Utamshinda nini? Unaweza kushika hivi vitu anavyovitaja hapa, ngamia, ulezi, sijui kiazi cha nini. Wewe hata shetani hatumii mataira, watu wasio na akili timamu.
Upatikane unga wa ndege anaitwa lugawa, ndege yule ambaye analia saa 12 jioni, kila saa 12 anaanza kulia. Kisha upatikane unga wa watoto wa panya ambao hawajaanza kuona,
Vitoto vya panya ambazo havijaanza kuona, umetegewa kwenye kanisa lako namna hiyo, halitaka likuwe.
vitoto havija
Paka uje kuzimu haina adabu eti.
shachukuliwa na watoto wa panya, wanakaushwa juani, wanawekwa juani mpaka wafe, wanakaushwa. Wakishamakaushwa, unachukuliwa ule mtama na uolezi, unaenda kutafutwa nyuma ya choo, yani choo ambacho kinatema maji ya kukoga ya wanaokoga watu.
Yaani unafahamu vile bafu zenu ambazo maji hamyapeleki kwenye sinki, unaogaga unatolea hapo nyuma mtaro, si ndio? Wanaenda kutafuta yale maji ya mtaro. Life is spiritual. Hiyo yote ni dawa ya kufanyaje inatafutwa, my friend?
Hii ni dawa ya kuwapumbaza, lakini dawa hii ni dawa ambayo kubwa. Kama uchanganye na mafuta ya ndondocha, maanake hii dawa unaweza ukaitia radi, ukasababisha ajali, yani baadhi ya vitu ukavifanya, maanake huu ni uchawi wa kike. Tunaozungumzia hapa ni uchawi wa kike. Wenyewe wanaita power, nguvu ya kike, lakini uchawi wa kike ambao kile choo ambacho utachoacha, utaenda kuchukua maji, utaenda kuchukua huu mtama, ulezi, uwele.
Namwambia vingine asiviseme, maana kuna watu hapana watakuwa wanajifunza uchawi.
Basi huu ni uchawi wa kike. Wakishachukua hivyo, wakishachukua mafuta ya ndondocha, hivi vitu kwanza, kabla ya kwenda kuvizika kwenye hapo karo la hilo choo lenye kutoa maji, anatakiwa atafutwe mtoto ambaye hajavunja ungo, ndo avitwange hivi vitu akiwa yuko uchi.
Even in the dark kingdom there is purity.
Basi akishamaliza kutwanga, kwa sababu yule akishamaliza anaondoka, anakuja yule mwenye kazi yake sasa ambaye anatakiwa avichanganye vile vitu.
Sasa kuna watu wengine maskini ya Mungu walivyokuwa wadogo, kumbe mtu ameenda kwa mganga, amepewa masharti, nenda katwange hii dawa, tafuta binti ambaye ndo kanavunja ungo, anakuja kumuomba mama yako, mama fulani, naomba binti yako akanisaidie na kazi pale nyumbani, na wewe unaondoka, anakupa mtungi, anamwambia hebu nisaidie kutwanga hapo bwana, twanga hata kidogo tu, najua uwezi lakini fanya kitu kidogo. Unatwanga kugu kugu kugu, unaondoka. Kumbe tangu siku ile umejinajisi na usichana wako. Na ndio maana kuna mabinti wengine hawajui hata bikra zao ziliondokaje.
Hili zoezi unatakiwa ulifanye kwa uangalifu sana, maanake usipolifanya kwa uangalifu unayapoteza maumbile yako, maanake unakuwa tena kama mwanaume hausimami tena maisha yako yote mpaka unakufa. Hii dawa itapokuwa imetwangwa imemalizika kuwekwa pale, kama utakaa siku 14 na wewe usikutane na mwanamke siku 14. Kama itakaa pale utaambiwa siku 120, basi na wewe usikutane na mwanamke siku 120. Na hiyo dawa inakaa hadi siku 300, wengine wanaambiwa kabisa nakaa na mtu akutane. Na anaenda kabisa, akienda kuvuta hivi kwenda kufukua pale, maana inakuwa imefungwa na nguo nyeusi na sanda. Anakuta tayari yale zile mbegu zishaanza kuchomoza kwenye ile sanda, maana yake ishaanza kujitoa kama kutaka kuota. Akitoka na hapo anaenda kutwanga tena katikati ya kaburi.